Again, let's keep safe on the roads. Elsewhere, victims of the disaster that occurred during a food donation drive at the residence of Busia Governor Paul Otuoma in Matayos are now asking the Busia County government to take responsibility for the losses they have suffered. So far, the police and Busia County Governor's Office have not released any more information regarding the incident that occurred on Tuesday morning, where it is reported that two people died during the stampede.
11 asubuhi watu walitoka tu wanaenda kutafuta Krismasi. Kitu yenye mimi inanishangaisha, Krismasi last time ilikuwa katika shule, watu wakaenda wakapata 200 200, alafu baadaye akaita watu wengine the next day wakaenda katika boma lake. Sasa leo hii kuchukua watu karibu milioni 2 kusema tunaingiza ndani ya boma yenye space kidogo, hiyo ilikuwa nini? Na hakuna security. Angalia hii Christmas vile imekuja, na hata saa hii hajafuatilia wale watu ambayo wamekufa, asema ati ni nini, ni jambo gani? So kitu yenye mimi naimiza Otuoma should cater for haya machozi ambayo sisi tunalia, kwa sababu hata hiyo Christmas ni haki ya mwanadamu ya kwenda kupata haki yake, kwa sababu hiyo ni ushuru, hiyo sio yake yenye ametoa kwa mfuko, hiyo ni ushuru. Kwa hivyo sasa mimi nasema aanze kufuatilia, apanguse hao watu machozi. Ile boma ni mama mkongwe, ni mama mtu wa 80s ndio amefariki na ndio amebeba wajukuu wote, ndio amebeba watoto wake wote, na hana mtoto hata kijana. So please, our governor Otuoma, we request you to follow up kitu chenye kimetendeka siku ya leo. Hatujafurahia kama wananchi wa Matayos.
Elsewhere, Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has